Akaniambia lakini kweli mbona kama ni imekuwa mara moja sana, atakuwa kashafanya usafi na ni kitu gani mlichokigundua humo ndani kinatoa harufu? Nikamwambia bwana we, maswali yashakuwepo mengi. Nakumbuka muda huo mimi nimechanganyikiwa hivyo, sielewi kitu cha kufanya. Na yeye anataka kurefusha mambo, yaani anaongea mambo mengi, anataka mimi nimhakikishie kwamba usafi ushafanyika. Nikamwambia bwana we, fanya hima wewe, njoo. Akaniambia ndio nakuja, kwa sababu na sehemu yenyewe sio mbali, kama dakika 15 hivi. Basi nikawa mimi nimekaa sebuleni namsubiria. Kumbuka hapa kuna swala la kwamba namna ya kuondoa lile jambo mle ndani, na pia mimi sijui yule atapokea vipi ile taarifa ambayo mimi nitamueleza. Nawaza mambo kama hayo, nikakumbuka alivyoniambia Aziza, alivyoniambia Zahra, bora ungemwambia huyu mwanaume kila kitu mapema akawa anajua, lakini mimi tena si nikuwepo nawaza kwamba yeye nitamkosa, Lakini pale ndo imefika sasa, maji yamfika shingoni, hapaelekeki kibra, hapaeleweki adhira.
Itakuwa mshtuko.
Saa hizo mambo yashakuwepo ni magumu, yanatakiwa yatatuliwe, mitihani ishakuwepo ni mikubwa. Akaja mpaka pale, nikamwambia mimi kuna jambo nataka nikushirikishe. Jambo lenyewe sio la kitoto, ni jambo ambalo nataka utulize kichwa chako nisikize kwa makini kweli kweli. Akaniambia jambo gani? Nikamwambia unaweza, kifua unacho, mtoto wa kiume kaba unayo,
Unakoo.
Unakoo au ananiambia tu mimi niongee. Muda huo unavyoongea sio kwamba naongea kama hivi kaka yangu, naongea eti nafurahia, nilikuwepo nawaza, jasho linanitoka, miguu inanitetemeka,
Hofu imetanda.
Hofu kwa sababu sielewi reaction ya yule mtoto itakuwepo vipi. Yaani sijui, alafu sielewi kwamba humo ndani ilo balaa linatoka vipi humo ndani. Kumbuka hicho kitu bado sijafikia hatima,
Sio jambo dogo.
Sio jambo dogo hivyo. Na sasa muda siku unavyozidi kwenda ule mwili unazidi kuharibika, maanake harufu pale ndani itakupa pakaliki tena, hata ile kupavumilia kama ninavyopavumilia haitowezekana.
Haizuiliki hata kwa perfume.
Haizuiliki, haizuiliki. Nakwambia imepuliza kama kopo tatu Arabic spray zile za yani zenyewe, lakini bado harufu ya penya kiasi kwamba ukianza kufika mlangoni, mlango mkubwa wa kuingilia ndani, ile harufu unaisikia. Ukiingia sebuleni unaisikia, ukipita kwenye korido kabla unaelekea chumbani mle ndo kabisa haistiriki.
Ukiwa na roho ndogo unaweza kutapika.
Ehe, kama una roho ndogo unaweza kutapika, lakini mimi si nishavulia nguo alafu linanihusu. Hata kama nasikia kichefuchefu na kusanya maji mdomoni, basi baba yangu kama nimekula ugoro. Ehe, macho tena yatemeki hapo, yaani macho yamejaa mdomoni kama nimetoka kula ugoro. Nikamwambia unaona hizi hela zote hizi hivi, nikikwambia nimezipata kwa kutumia dawa utalichukuliaje? Akaniambia kwenye maisha sasa hivi, limradi hela umeipata, heshima, kusikilizwa, haya mambo mengine umeipata kwa dawa, umeipata kwa vipi? Akaniambia bora sasa hivi ukichomwa siku ya mwisho uchomwe kwa dhambi za uhakika, sio unachomwa kwa dhambi ya kusengenya, sijui umezini. Ukiamua kuchomwa moto uchomwe kweli kwa dhambi nzito nzito kiasi kwamba hata Mungu anaona kabisa yeye huyu alistahili. Anaongea sasa kimasela masela, akaniambia mimi mwenyewe hapa ninavyoona kabisa mimi mbinguni siendi. Kwa hata nikipata mtu wa kunipeleka kwenye hizo hela za madawa naenda kabisa nimalizie. Kwa sababu najua hata kama nisipoenda huko kwenye kutafuta hela za madawa, kuzini tu kutanifanya nichomwe, umbea tu utanifanya nichomwe, uongo nitachomwa.
Yeye analeta masiara.
Analeta masiara, anapoongea si ajui uzito wa swala ulivyo. Yeye anaongea tu mradi amenijibu basi, yani anaona kwamba yani hela ndio kila kitu. Lakini hajui uzito ambapo yale mambo yashakuwa mazito ambapo mimi yananitatiza, imefika sehemu hata sielewi nafanya nini.
Anachukulia kawaida sana.
Yaani anachukulia kawaida na anaongea ongea, nikamshika kwenye mkono nikamwambia hivyo ananisikiza nachokiongea. Nikamwambia hizi hela zote, maduka yote, biashara zote, gari zote unazoziona, hizi hela za kafara, hela zinanuka damu hizi. Nikamwambia hela zinanuka damu. Nikamwambia unaukumbuka msemo mmoja hivi alisemaga mtu, hela ni harufu ya damu.
Pesa ni harufu ya damu.
Ehe, ukitaka kujua hilo, sarafu inyeshewe nyeshewe mvua alafu ikae. Inanuka kabisa kama tena damu nzito ile damu yenyewe.
Hiyo tafiti iko kweli?
Be?
Hiyo tafiti ipo kweli?
Ipo kweli, hata sarafu ya shilingi 200, shilingi 100. Ehe, ikipata ikikaa kwenye umande umande kidogo sina kwa inapata kama harufu ya kutu. Ehe, ukinusa vizuri kama ina harufu ya damu.
Akaniambia nimekuelewa. Sasa nikaona yule ninavyoendelea kumuelewesha vile anielewi hata hilo moja. Nikamchukua paka kwenye kile chumba nikafungua. Katoka mbio, katoka mbio kwenye korido kadondoka. Mimi mlango nilishafunga, najua huyu hatoki nje. Yaani asiponiridhia mimi namalizana naye humu ndani.
Na funguo unazo?
Na funguo ninazo, yaani mimi mpaka mimi namuita pale na mimi nilishafika kila kitu, maanake apagawe azimie, aamke, aarishe, atapike, mimi ni naye.
Ushamtarget tayari.
Unasema?
Umeshamtarget.
Nimeshamtarget kwamba nitamwambia hapo akipagawa reaction yake si atataka kukimbia. Maanake mimi kama nitaacha mlango wazi ule akitoropoka pale kukimbia kwa kupanika anaweza akaelezea mtu kile kitu. Unajua sio kitu kichepesi mtu kuona mazingira kama yale, alafu anajua kabisa huyu mtu fulani alifariki siku fulani, tulimzika siku fulani, alafu hajamuona kwenye mazingira kama yale, anakuwa hakuelewi.
Kweli.
Akatoka mbio, cha kwanza akateleza kwenye mlango akaanguka, akajiokota. Mimi namwangalia, sinajua anakimbilia mlangoni.
Na aliyefanikiwa kumuona manake ni mama.
Ehe, peke yake, wale wengine tu wanafichika kwa sababu bado wako hai.
Okay.
Mimi namwangalia, akatoka akajisimamisha, akafika kwenye korido kaanguka tena, kufika sebuleni kaanguka tena, anaung'ang'ania mlango, mlango umefunga. Mimi nikawa namwangalia, nikamwambia rudi hapa. Tuliza kabisa kipago. Tuliza kipago kama mkinga buguruni. Tulia hivyo hivyo.
Kaa kimya.
Kaa kimya utulie, kwa sababu kama hela unazitumia kuruka huku na kule unazitumia. Imefika muda tushirikiane. Mambo ashamfika mimi shingoni. Pale mlangoni anahangaika anahangaika, mkojo ulimpita mwanaume, suruali imeloa.
Acha bwana, na kuwa kidali hivyo.
Wa kutosha, kajikojolea pale pale. Alipojikojolea jasho linaendelea kumtoka, nikawasha AC. Na washa AC wapi, anavuka jasho kama katoka kujifukiza kipindi cha corona kile.
Yaani amekuwa na roho ndogo kiasi ambacho hata wewe
Amekuwa na roho ndogo, yaani amekuwa na roho ndogo. Akiwa anahangaika hapa kwenda kumtafutia maji mwanaume puu chini kazimia. Kuzimia tena nguvu ya kumpepea ninayo, na naye ananichanganya hapo kwenye akili yangu na wazo unaye akifa na kuwa na maiti mbili ndani, mimi nazipeleka wapi?
Msala.
Yaani na kuepolana kama matatizo ndo anazidi kufanyaje kuongezeka. Alafu mimi sikutegemea kama muoga vile kwamba panaipenda hela.
Na alivyoonyesha ujasiri na nini.
Na alivyoonyesha ujasiri, anavyojua kukuambia masuala ya hela sasa hivi kwenye hii dunia, cha msingi hela haifahamiki umeipata kwa mazingira gani, cha msingi wao ni hela umepata.
Kumbe hakuna kitu.
Hata kumbe hamna kitu, mambo ni mazito jamani, nyuma ya pazia hizi hela tunazoziona kuna mambo mazito yavumiliki. Wewe na umaskini wako bora una amani, unalala ndani kwako, unacheka we usiku unakula maharage unajijambia kuna kucha, kuliko watu wanavyoonekana barabarani wanatembelea magari ya kifahari, nyumba za kifahari, watu hawana raha hivyo. Watu wanapitia magumu.
Badala ya kuwaonea gere ni bora kuwaonea huruma.
Bora waone watu huruma. Wenye hela za namna hiyo sasa. Basi baada ya muda kama ilipita kama dakika 6 hivi, haikuchukua muda mrefu akaamka. Alivyoamka ataka kuendelea kupaniki, nikampiga bonge la kofi. Nikamwambia wewe tuliza kichwa. Nikamwambia umeona kile ulichokiona? Ushanielewa na maanisha nini wewe mkubwa, ushanielewa kwamba zile hela zinatokana vipi? Akanambia sasa imekuwaje? Ile siku kwani sisi tulizika kitu gani? Kumbe alikuwepo haumu, kumbe unajua kila kitu. Yaani akawa na panic sasa, maswali anayouliza anakuja maswali ya rafu.
Yaani Amechanganyikiwa.
Hajapangika. Ehe, amechanganyikiwa na hofu inamuendesha. Nikamwambia kunywa kwanza maji. Kunywa maji, tulia. Nikamwambiaje maisha kusaidiana. Na ndio hivyo ndugu tunasaidiana. Wewe si unazitaka, nikampa kitisho, nikamwambia sasa ukitoka ukienda kuongea hichi kitu kwa bahati mbaya wafa. Wafa, unywe pombe, uvute bangi, uvute madawa kulevya, ije itokee siku kwenye akili yako uzungumze kwa mtu, wafa. Bora mimi usingeniita kunionyesha mambo haya, bora ungemalizana na mambo yako. Sasa mimi nitalala vipi? Mimi nitaishi vipi? Nikamwambia je, utaishi vile vile. Umeona mimi ninavyoishi, siku uniona mimi nimekufa. Sisi tunatembea tunaenda huku na kule, nitakuelekeza kila kitu. Kwanza tuliza akili, nilichokuitia hapa kinachonuka ndio kile ulichokiona. Na kinatakikana kitolewe humu ndani mapema kabla mtu yote hajaja kugundua. Sasa tumuite mtu yote umlipe. Nikamwambia sasa unahisi tatizo ni kumlipa mtu pesa?
Tatizo ni kustiri maneno,
kutunza siri.
Kutunza siri. Tatizo sio kumuita mtu yote aambiwe sijui chukua hii hapa, safishe hiki kitu fulani. Hapana, tatizo kutunza siri. Nikamwambia bwana, kifuatacho hapa ni kwenda kutafuta kama ni mfuko, kama ni nini, tujue tunaipeleka wapi maiti. Ananiambia mimi siwezi, mimi na rafiki zangu kibao mtaani wauni wanaweza wala wanavuta bangi. Nikamwambia a, mambo atakuja kwa marefu, mambo tutakuza mambo hapa. Tutakuja kukuza mambo, tutakuza pa kupita mji, tutauona mchungu hapa mwanangu.
Yaani wewe ulikuwa jasiri kumzidi.
Tunanilisha kwa najua kwamba vitu vitakuja, yani siku zinavyozidi kwenda za nkomata, za nkoma za kwenye matukio, kwa sababu kila siku mambo yanazidi kuwa meusi. Lakini yeye ni lazima angelipokea kwa vile, kwa sababu kwanza hakujua. Yaani hata kwa kuambiwa kwamba mtu fulani mimi nilimtoa sehemu fulani, hata hayupo, hata ningemwambia vile, lakini bado angeendelea kuchanganyikiwa, tofauti na namwambia taarifa hiyo na namuonesha na mtu mwenyewe.
Na anamfahamu.
Na anamfahamu kabisa, na alishiriki kuanzia ule mtihani mpaka mtu kupelekwa sehemu fulani kuzikwa, aliona kila kitu, alafu anakuja kumuona ndani mle. Kwa hiyo yani mimi ningetakiwa nimpe taarifa kidogo kidogo. Siku ya kwanza nimpe labda taarifa hii robo, nije nimmalizie hapa, kwa tofauti na ile siku nimemuoverdose. Nikamwambia bwana we, hapo tutafute sijui ndo clothes tuvae, tufanye tutakavyofanya, tumtie sijui kwenye sehemu gani, tungoje usiku tukatafute pa kumpelekeza. Kwa sababu mimi pia siamini kwenye kusema eti tuchimbue sehemu si kule tukachimbue tena kule kuna watu wapo wamekaa. Alafu siamini kama ni kitu ambacho ni salama, tukija kukua tunaanza kuonaona mizimu tutapata shida. Huyu tufanye juu chini, we ni ufukweni, we ni wapi, tumpeleke tumtelekeze. Akanambia hapana, kuliko kumtelekeza sehemu bora tu nini tutafute sehemu tuchimbue tumzike. Nikamwambia sawa. Akanambia mimi na mahali napafahamu, nilishawahi kwenda kutembea. Nikamwambia wapi? Akanambia Pugu.
Hapo sasa amesha relax sasa, amevuta pumzi.
Amesha relax sasa, kama kichwa yani mimi ile hali ninavyoongea na ninavyomwambia kwamba hivi vitu mimi navijua, usiwe na wasiwasi, ndo kama naanza kumrudisha kwenye mchezo.
Lakini
yeye akasema kuna sehemu fulani hivi mimi naendaga, nilikuwa naenda kuangalia angalia viwanja, kuna sehemu pako huko Pugu.
Nazungumzia sasa kabla mjafika huko kwenye kurelax kwake na kutulia hapo, ni kwamba ulikuwa unatumia ushawishi tu wa kawaida ama kuna vidawadawa vya ushirikina nguvu nguvu kidogo ulikuwa unazitumia labda za kichawi wakati
pale nilikuwa namsomea somea zile dawa za kumpumbaza. Kwa sababu yani alikuwa hatulii kwa wakati na muda unazidi kwenda, kumbuka.
Na mawezo hayo ulikuwa umepewa, yani unayo ulikuwa nayo.
Yani toka kule, yani toka ile siku ambayo nilikwambia kwamba nilikuwa nasikia kama kitu kinavuliwa kwenye roho yangu, ndio hivyo hivyo vitu vyote vilitokea kiasi kwamba kitu kikinenea au kimnenea mtu kitu afanya unavyokitaka kinatokea vile vile.
Okay.
Umeona? Hasa hivi vitu vya kumpumbaza pumbaza mtu, kama unataka mtu akusainie mkataba fulani, mtu akupe kibali fulani, yani ukiongea naye tu kwa mdomoni vile ushamtengeneza anakubali.
Yani kiufupi mambo yako yananyooka.
Ehe. Basi alivyoongea vile ndo akasema ile wazo la kwenda huko Pugu. Nikamwambia Pugu sehemu gani? Kwanza unajua kutoka huku tuliko mpaka Pugu unajua ni mbali kiasi gani? Kwa sababu Pugu njia ya kuelekea Kisarawe huko. Nikamwambia ni nyumbani kwa mtu unapajua au? Akaniambia kuna mtu mmoja ambaye namjua kule. Yeye kaje katengeneza nyumba yake haijakamilika, yani kama yani mwenye nyumba pale ndo baba yake, lakini nyumba yao haikuisha, wakahamia bila nyumba kufanyaje kukamilika kwa sababu ya changamoto za maisha. Kwa hiyo pale anakaa yule kijana ndo kama anaangalia nyumba. Baba yake na mama yake wapo mkoani. Ila nyumba pale ipo mbele, ndo kuna hilo bonge la pori. Kwa mimi nahisi tunaweza tukaenda pale alafu tukaenda tukachimba kwenye lile pori ule mule tukafanyaje tukaustiri. Nikamwambia haya ndo tufanye usiku huu. Sasa ile hali unajua yule angekuwa ameharibika kipindi sisi tupo pale kweli, lakini ile kuharibika kwake imekuwa kasi kwa sababu sisi tulikuwa tupo Iringa, na toka tulipoondoka pale na yule dada aliondoka mlango kafunga.
Ina maana kuna siku kadhaa ameharibika.
Ehe, nakumbuka joto. Unapajua Dar es Salaam panavyokuwa pana joto.
Mwili unaoza sana.
Ehe, kwa hiyo ndio kilichokuwa kimefanyaje, kilichokuwa kimetokea.
Kiasi kwamba ule ukimshika kama unamnyonyoa ilikuwa.
Nyama zinaanguka.
Ehe. Basi kama kawaida nikamwambia akachukua ile mifuko ya